Kanisa imesha kulipia fare ya kwenda, na wale tulikuwa na wao wamejua, wale tumekuja kwa gari moja pia kanisa imewalipia wale tumekuja na wao mpaka town. Kwa hivyo ni vyema, kwa sababu ya neema iliyo na kanisa, na wewe Mungu akuneemeshe, shuka hii kwa hii gari uende na neema hiyo hiyo, baraka ambayo iko ndani ya kanisa. Mungu akuwezeshe na wewe ushuke hapa na baraka hizo hizo. Na kwa hivyo ni vyema tukaweze kumshukuru Bwana tunapogawana tu na wewe dakika 5 ama 10 peke yake ya kulisikia neno la Bwana, dakika chache sana, alafu kisha baadaye tuweze kutamatisha. Kwa hivyo kanisa ama kikundi hicho cha Injili ambacho kinaitwa Unshakable Foundation kimekulipia fare ya kutoka hapa hadi Kayole. Wenye amelipa utarudishiwa na hawa, kwa sababu kama ilikuwa imeingia kwa pochi yao mtaongea na wao. Kwa hivyo wacheni tufungue kwanza kwa maombi. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mfalme wa wafalme, ni kwa sababu ya kuwa pamoja nasi masaa haya ya alasiri. Bwana wa mabwana, nimeweka wapendwa hawa mkononi mwako. Kuna wengine Bwana walikuwa kwenye shughuli, na wengine hata shughuli hizo hazijaisha. Wengine wanatafakari na kushindwa watafanya nini, bali Bwana, kwa jina lako jambo lote linawezekana. Kwa hivyo neno lako Bwana ambalo umelituma mahali hapa litatoka na uponyaji wa mtu mmoja. Najua Bwana wa mabwana hauwezi ukalituma neno lako likarejelea tu kwako hivyo bure. Hivyo kuna mtu Bwana ako mahali hapa ambalo neno lako litalingana na ile hali anayoipitia. Baba, ukiponya huo moyo, ukiponya hiyo jamii, ukiponya hiyo familia, sifa zote zitakuwa ni zako. Ambote tumeiweka mikononi mwako Mfalme, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Kwa hivyo Mungu amani awabariki sana. Tunapoingia kwenye neno la Bwana kwa dakika chache sana, na ni vyema wale ambao tumekuwa na hiyo hali nyingine, ulikuwa na ujumbe ambao ulikuwa unasema ni heri ama kwa kila hali kuna sauti ya kukutoa. Kwa hivyo kwa hali yoyote ambayo unaipitia kuna sauti ya kukutoa kwenye hiyo hali, na hiyo sauti iko kwenye neno la Bwana. Na kwa hivyo hata sasa tutaenda kwa dakika chache sana pia tukiangalia kwa hiyo hali kuna sauti ambayo ni ya kukutoa hapo. Kwa hivyo Mungu hata kuachilia ukaangamie, ni kwa sababu atahakikisha ametuma tu sauti ambayo itakutoa kwenye hiyo hali. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kusikia ama kugawana neno la Bwana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 12 kuanzia Matendo ya Mitume 23 kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 16. Tuweze kulisikia neno la Bwana.
Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano,
Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano,
wakajifunga kwa kiapo
wakajifunga kwa kiapo
kwamba hawatakula wala hawatakunywa
kwamba hawatakula wala hawatakunywa
hata wamuue Paulo.
hata wamuue Paulo.
Na hao walioambiana hivyo
Na wao ambao walikuwa na hiyo kusudi ama waliapiana hivyo
walipata zaidi ya watu 40.
walikuwa zaidi ya watu 40.
Nao wakaenda kwa wakuu
Nao wakaenda kwa wakuu,
wa makuhani na wazee,
wakaenda kwa makuu wa makuhani na wazee, wakasema,
wakasema, tumejifunga kwa kiapo
tumejifunga sisi kwa kiapo,
tusionje kitu hata tumuue Paulo.
hatutakula kitu ama kuonja chochote mpaka tumuue Paulo.
Basi sasa ninyi
Basi sasa nyinyi wazee pamoja na nyinyi makuhani na wazee,
pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu,
sasa nyinyi wazee wa baraza, mwambieni jemedari alete Paulo kwenyu,
kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi.
kana kwamba Nataka kumhoji mjue habari zake vizuri zaidi,
Na sisi tu tayari kumuua
na sisi tuko tayari kumuua
kabla hajakaribia.
kabla hajafika mikononi mwenyu.
Mjomba wake Paulo
Naye mjomba wake Paulo
akasikia habari za kupotea kwao,
akasikia hiyo habari ambao walikuwa wananena,
akaenda akaingia ndani ya ngome,
akaenda akaingia ndani ya ngome,
akampasha Paulo habari.
akampasha Paulo habari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maandiko imesema ya kwamba siku moja kulikuwa na njama ilitengenezwa ya kumwangamiza Paulo. Ni kwa sababu Paulo alikuwa mtu katili wakati ambao alikuwa hajaokoka. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anajua kufanya kazi ya kutenda maovu kwa bidii kabisa. Na kwa hivyo wakati Yesu Kristo alikuwa na mitume 12, alipoondoka wote wakawa ni waoga. Na Biblia inasema siku moja walijifungia kwenye nyumba kabla Roho Mtakatifu ashuke, walikuwa na uoga. Na kwa hivyo Mungu akatazama, kwa sababu Mungu anapenda watu wa bidii. Kuna mtu alikuwa na bidii kabisa katika kutenda maovu, lakini akiingia katika kutenda mema anaitenda kwa moyo wake wote. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba Paulo huyu alikuwa mtu katili, na alikuwa anakuta watu wakihubiri, anawafuruta wanawake, anawashika mguu, anawafuruta nje. Unatafakari mtu amevurutwa mguu, kichwa kisogo kinaenda kikigogaoga ding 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 mpaka nje na haogopi. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Paulo. Lakini naye wakati alikutana na Yesu alifanya vivyo hivyo kazi ya Bwana. Kwa hivyo akafanya na bidii mpaka makuhani na wazee wa kanisa wa nyakati zile wa Kiyahudi wakaona ni vyema wamuue. Kwa hivyo wakapanga njama na wakaona kumuua tu kimwili mwili si rahisi. Kwa hivyo wakafunga kula na kunywa ili wahakikishe wamemuua. Ni wewe unacheza tu, unaona kama shetani yeye hatafuti nguvu. Kwa hivyo wale watu kwa kutenda mabaya wanafunga kula na kunywa. Na ndio maana yake siku hizi watu sometimes unasikia watu wanakuambia, manabii wanakuambia nitakufungia mpaka ukufe, ingawaje wao hawajui maandiko ya Agano Jipya. Agano Jipya hatuui maadui. Agano Jipya hatuui wachawi. Agano Jipya tunawaombea waokoke. Kwa Agano Jipya hatuuagi watu. Aidha mtu amekutenda mabaya, usiombee mtu wa kwamba ati utamuua. Kwa Agano Jipya hatuwezi sema ati tunaenda kufunga ili mtu fulani kazi yake iangamie na umeokoka. Na kwa hivyo kukawa kuko na watu ambao wako na nia na wakaamua ya kwamba watafunga kwa mabaya. Heri mtu akonde. Na unajua haikusemekana wamefunga siku ngapi. Na watu wakifunga, wale wamefunga sana mpaka wanabadilikanga sura, lakini walikuwa wameamua heri sura ipotee, lakini wahakikisha kwamba wamemuua Paulo. Huo ndio ukatili ambao shetani anatumia. Heri mtu aende hasara ya pesa ngapi, hakikisha amekuangamiza bure tu. Kuna watu wameonewa kwa bidii zao. Kwa hivyo kuna mtu anaamua heri aende hasara ya pesa nyingi, ahakikisha ameharibu mtoto wako. Kuna mtu anaamua heri aende hasara ya pesa nyingi, aangamize kazi yako. Kwa hivyo kuna watu wako mbioni kama nyakati za Paulo, ya kwamba wako mbioni kuhakikisha ya kwamba hatujaendelea. Anasikia mtoto wako vile amesoma, anasema na huyu hatapata kazi. Na wewe umeokoka, unaenda kanisa Sunday peke yake, haujawahi funga hata kula na kunywa hata siku moja. Na siku hizi Wakristo walipata mahali pa kukwepa. Wakisikia ni maombi ya kufunga wanasema mimi niende Shakahora, mimi. Hivyo wanasema mapasta, we pasta uko hapo, sisi hatuwezi Shakahora kujiweka Shakahora. Kwa hivyo Wakristo wale wavivu lezi walipata mahali pa kupenyea siku hizi. Jambo la pili, wanasema hawataki kukonda, wanataka wawe na sura sawa. Lakini imagine mtu akutenda maovu anafunga kula na kunywa ili hakikisha amekutenda maovu, anahakikisha yeye heri aende hiyo Shakahora na hakikisha mtoto wako hajasoma. Wewe unalala usingizi kabisa. Wale watenda maovu wanazungukaga na usiku. Siku Moja tukiwa Nakuru, kwa vijana vijana, nilikuwa na mtu mmoja, ingawaje sasa aliaga. Ndio maanake napeana mfano wake. Kama angekuwa hai singesema, manake kwa mitandao anaweza niona. Na kwa hivyo tulikuwa tunamuita Marea huyo mtu. Alikuwa usiku, sisi tukilala, na nilikuwa nimeokoka kabisa. Kazi yake yeye halali, anatugongea mlango. Kwa hivyo anagonga mlango, anagonga, wanagongaga na kisigino, wanaitanga wanaitilana. Ukifungua mlango anahangi hapa, unaangalia kando, unaangalia. Ukienda tu kufunga mlango tu kufanya hivi, unasikia ding ding, unarudi tena, unafungua, anahangi hapo, unaangalia, anakuangalia hapo hapo, unafunga tena. Kwa hivyo alikuwa anatusumbua. Kwa hivyo huyu mtu ameamua yeye asilale akutese wewe, lakini wewe kuamuka kuomba ni shida. Hivyo ndivyo hawa maadui kwa injili ya Paulo walifanya. Kwa hivyo wakawa na kiapo ya kwamba wataomba. Walikuwa watu 40 dhidi ya mtu mmoja. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema ukajue, mimi nijue nyakati hizi tunaishi. Kuna watu hawapendi kuona jinsi ulivyo. Mpaka kuna mtu anaweza funga kwa sababu ya sura yako tu, aseme hii sura inanisumbua, aende akafunga kula na kunywa. Hakikisha kwamba wewe watu wakikuona hawakutaki tena. Unajaribu kujiposti, unajiposti, unajaribu kila kitu, hauonekani. Kwa hivyo tukitamatisha, vile inasema wakawa na plani nzuri na plani ikaingiana. Wakaambia wazee, sio nyinyi mtamuua, ni sisi. Kila kitu nyinyi mtatufanyia ni kumuita tu kabla afike kwenye, sisi tutamchukulia katikati. Kwa hivyo kuna mtu amewinda kila kitu tunafanya, kabla kikufanikishe kinawindiwa katikati. Watu wanasoma, kabla akusaidie ama apate kazi, hiyo bidii yote inachukuliwa katikati. Kwa hivyo kuna destination ya mahali ulikuwa unaenda, katikati ya mahali huko mpaka mahali unaenda, kuna wadui hapa katikati. Ndio maanake nimewaambia kabla shetani akuwinde, ningeomba Mungu leo hii kuwe na neno ambalo litakuokoa kwenye nia zote na plani zote ambazo shetani amepanga. Kuna mtu anaonaga ndoa yake mzuri, unaona mpaka vile utakuwa na bwana yako mzuri, vile mtakuwa mkiongea vizuri, lakini ukioa shida ndio hiyo, mpaka kuongeleshana ni ngumu, mpaka kula pamoja ni ngumu. Na kwa hivyo katikati ya kile ulikuwa unaona na kufika kile ulikuwa unaona ukiwa msichana ama ukiwa kijana, kinaibiwa hapa katikati. Kwa hivyo kile ulikuwa unaona kingali kiko. Na kwa hivyo ili tutamatishe, maandiko inasema ya kwamba walipokuwa wameplani vizuri na imeingiana, maandiko inasema walipomtoa, kabla wamfikie, kabla wafike kumtoa, kulikuwa na kijana wa sister yake Paulo. Najua watu walikuwa wanadhania kwamba Paulo, watu wanasema hakuoa, wanasema na hakuwa na wadudu na hakuwa na wadada, alikuwa na sister yake. Kwa hivyo ikawa walipokuwa wanapanga, kukawa kuna kijana wa sister yake hapo, akasikia huo ujumbe, akakimbia kwa Paulo. Kwa hivyo na mimi ningekutabiria kwa mabaya yoyote ambayo unapangiwa, kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu uweze kupata huo ujumbe. Usipatwe na jambo kama hujapata ujumbe. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kuliamini neno la Bwana, sababu maandiko inasema huyo kijana akakimbia akamwambia Paulo, uko hapa lakini unapangiwa hii na hii na hii. Kwa hivyo kwa neno hilo hilo inasema ya kwamba Roho Mtakatifu naye ako kila mahali ili hakikisha kwamba tunayemwamini hatutaangamia. Ningelipenda mpendwa, ni kwa sababu umesoma, ni kwa sababu uko na familia, ni kwa sababu uko na bidii, lakini kile ulikuwa unatafuta bado hujakipata. Kuna watu walikuwa na maono mazuri sana wakija Nairobi, lakini bado haijatimia. Ya kuhakikisha mpendwa, kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, tunapoingia kuomba sasa, ningelipenda uamini pamoja nami ya kwamba hiyo jama yote ambayo adui amekupangia ili usione raha kwenye wokovu wako. Kuna mtu tangu ulipookoka mpaka Bwana hataki kukuona, mpaka watu wenu hawataki kukuona, mpaka marafiki hawataki kukuona.
Kuna mwingine tangu ulipoolewa hujawahi pata raha ya ndoa. Kuna wengine tangu uoe hata umepatia mke wako mpaka mwezi huu muachane. Kwa hayo yote, kabla hiyo njama yote ya shetani itimie, nguvu za roho za Bwana, nguvu ya Roho wa Bwana aweze kushuka na kukupigania. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema sana kama vile maandiko inavyosema, ili tuweze kuomba kwenye kitabu cha Yohana 16, kwenye kitabu cha Yohana 16 na mstari wa 13. Bible yasema katika Yohana 16 mstari wa 13,
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
lakini yote atakayoyasikia
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
atayanena, na mambo yote yajayo atawapasha habari yake.
na mambo yote yajayo atawapasha habari yake.
Amen.
Amina. Kwa hivyo Biblia imesema ya kwamba Roho huyo, Roho wa kweli atakapokuja, na Yesu Kristo alikuwa ananena hayo akiwa tayari, alikuwa tayari kwenda, akasema ni heri mimi niende, kwa sababu mimi niko hapa peke yake mahali pamoja, lakini Roho wa kweli atakapokuja atakuwa kila mahali duniani ili awajulishe mambo yatakayokuja. Kwa hivyo kwa wakati huu hatutangoja ati ni nani atakuwa karibu na maadui, lakini Roho wa Bwana hakikisha kwamba chochote unapangiwa, chochote familia yako inapangiwa kisiweze kufikia kama hakijadhihirishwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo kuna wengine wamepitia magumu, wanashindwa inapita wapi, lakini kuanzia sasa uamini pamoja nami ya kwamba tutakapoomba chochote kilikuwa kitendeke kwa siri hakitatendeka, manake Roho Mtakatifu wa Bwana anaona yaliyo sirini na yote ambaye umepangiwa. Anaona kile familia yako imepangiwa, anaona kile masomo yako imepangiwa, anaona kile urembo wako umepangiwa. Kuna watu warembo mpaka wanashindwa nakataliwa nini, anajaribu kujiposti. Unajua wanawake siku hizi mnajiposti mpaka na design zingine, lakini zote zinakataa. Na kwa hivyo wanajiposti hivi, wanajiposti mpaka hizi, na zote zinakataa. Kuna wakati wa kukataliwa, unajaribu design zote. Kwa hiyo wapendwa, na kwa hivyo kwa yote Roho wa Bwana anajua yale ambayo unapitia, lakini utakapoomba uamini pamoja nami ya kwamba yatatendeka. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema tukaweze kutamatisha kwa njia ya maombi. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wapendwa hawa wamesikia injili yako kulingana vile Roho Mtakatifu amenisaidia nikaweze kuwasilisha mahali hapa. Naomba Baba, kwa sababu ya mtu mmoja ambaye labda alikuwa amepitia katika hali ngumu. Kuna mtu mmoja, Bwana wa mabwana, kwa bidii yake ilikuwa haijamsaidia. Kuna mtu mmoja, Bwana wa mabwana, kwenye hii gari ambaye masomo yake haijaimsaidia. Kuna mtu amejaribu njia zote, lakini milango imekataa kufunguka. Bali kwa uwepo wako Roho Mtakatifu, naomba kuanzia sasa, kwa imani ambayo ameamini, Baba, yataenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mahali watapeleka makaratasi zao, mahali pote wataulizia kazi, Baba, wakaweze kuipata, ni kwa sababu neema yako itakuwa pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Chochote kibaya wamepangiwa, Baba, kisiweze kutimia kama hawajakijua. Roho Mtakatifu afunuliwe chochote ambacho kinasumbua familia yao. Roho Mtakatifu wafunulie kile kinatesa watoto wao. Roho Mtakatifu afunulie kile kinatesa vijana wao baada ya kusoma, wote wanachanganyikiwa. Roho Mtakatifu na kuomba kile ambacho kinaleta hofu kwenye hii familia, baada ya furaha ya siku mbili bado wanakosana. Naomba Bwana wa Bwana ukalete suluhisho kama vile ulileta wakati wa Paulo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen. Mungu amani awabariki sana. Kwa wale ambao labda wange